Hello, hello, assalamu alaikum. Mambos guys. Kuna swali niliulizwa jana. Kuna dem aliniuliza jana swali. Na kosi tulisema tutakuwa tuna share. Tuna share vitu zenye tuna go through huku Uarabuni na tunaelimisha watu wanajua huku kukoaje. At least ukikuja kuna tu vitu tuko hapa. Cause si venye tulikuwa tunakuja huku mara za first, hatukuwa tunajua chochote. Ile kitu tulikuwa tunajua huku watu huosha nyoka huku. So hiyo ndio ile kitu tulikuwa tunajua kuosha nyoka. Na ukikuja huku ulikuwa unaleta huku na shida, yani unasema yani unaangalia mi kama mimi, yani kuna mahali ilifika nikasema badala nifanye kitu mbaya, wacha tu niende Saudia. Juu kuna mahali life inafikanga unaanza kufikiria vitu mbaya zenye siwezi hata nikazitaja. So ulikuwa unaamua kama mbaya mbaya na una nini? Unakanyaga. Unakanyaga reli bila kuogopa. Sasa huyu demu alikuwa ananiuliza, Zamzam, in case nirudishwe kwa ofisi. In case nirudishwe kwa ofisi. Yaani mdem anataka kukuja lakini ile uoga ako nayo ni in case nirudishwe kwa ofisi. Na venye nasikianga kwa ofisi ndio watu wanakufianga, nasikianga watu wakilia kwa ofisi, nasikianga, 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 nasikianga. Sasa kama ushai kuja Gulf na haujawahi kuenda kwa ofisi ukakaa wiki, mwezi, miezi, bado wewe ni team strong fresh. Bado, yani wewe bado hujahitimu kukua team strong. Cause pale kwa ofisi unaonanga venye karao anaendanga kiganjo. Anapiga train mpaka ile dakika ya mwisho tu anamaliza. Ana pass out. Hiyo ndio ni kama ukitaka kujiita team strong, we lazima ulienda kwa ofisi. Kwa ofisi mkiwa pale nyumbani ukisikia maybe ni mtu ni mtoto wako, maybe ni mamako, maybe ni sister yako, mchumba wako, mtu yoyote, na akupigie simu akuambie ako kwa ofisi, ile kitu unaweza mfanyia ama unaweza msaidia nayo ni maombi peke yake, akuwe tu safe, asigonjeke, asiumwe na kichwa. Kugonjeka tu ndio ile kitu unaweza omba God asigonjeke. Cause mimi nilikaanga kwa ofisi mwezi mmoja. Hiyo mwezi mmoja nilikuwa naona ni kama miaka 1000. Mimi sijaishikwa, sijaipelekwa jela, na ninashukuru Mwenyezi Mungu sana, na ninaomba kwa life yangu yote nisiwahi pelekwa hata jela, hata nisiwahi shikwa. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu. But kama jela kuna kuanga worse, juu hata tuseme jela si mahali pa poa, na jela inaweza kuwa worse than hapo, ama ikuwe maybe ni nzuri kidogo kuliko huku. Juu I think jela ukigonjeka unaweza ukapelekwa hospitali, si ndio? Jela at least mnatokanga nje, mnaenda hata kama ni kulima. Lakini pale ni mahali sisi tulikuwa tumefungiwa mahali kidogo kabisa, na tulikuwa wasichana wengi. Kuna wenye wamerudishwa, kuna wenye wanaletwa na kuna wenye wanatoka. Na kuna mdem anakuja amechapwa, anakuonyesha huku venye sijui hata huwezi, yani vitu zingine unashindwa, anakuambia alikuwa ananyongwa, mwingine sijui huku yani nini viboko zimejichora, mwingine sijui amefinywa, yani hivyo cases kama hizo. So uko zile za hivyo, yani unaogopa. So hiyo maybe inaweza kuwa ni umeland leo, umepelekwa pale kwa ofisi ndio ugoje boss wako akuje. So hizo vitu utapatana nazo hapo. Hizo cases utapatana nazo hapo kabla hujafika kwa boss wako.
ama urudishwe. Mimi nilikuja kwa hiyo ofisi nikiletwa, na ninashukuru Mwenyezi Mungu juu tulifika usiku na nikakujiwa asubuhi kitu saa 2 na bosi wangu wa kwanza Dubai. My friend, kuna cases nilipata nyingi. So nikienda, nilienda ile tetemeka, ile nilikuwa tu hivi. Hivi, uko hivi, hivi, unatetemeka. Juu nimeshaona wenye wametoka sasa kwa mabosi. Mtu anakuambia ile mateso amepata. Na wewe ati sasa ndio umekuja. Yaani unasikia ni kama umekufa moyo. Nikaenda kwa hao ya kwanza, hatukusikizana, nikarudi sasa kwa ofisi. Kurudi kwa ofisi, after siku 3 nikapelekwa kwa nyumba ingine. Sasa hii nyumba nilipelekwa, kuna dem tulikuja na ofisi moja alikuwa anaitwa Esther. Tulikuja the same na tulikuja na ofisi moja kutoka kwa agent mmoja. So Esther kumbe alipelekangwa kwa hiyo nyumba. Esther venye aliniona hivi, yani alifurahi. Alifurahi ile kimbelembele, akasema tumekuja pamoja. Tulikuja pamoja. So ikakaa ni kama tunajuana sana. Hawa watu watakangi hivyo. Watakangi. Esther alikuwa amekonda. Sio kama venye tulikuwa tumekuja. Esther alikuwa amekonda. But mimi mahali nilienda ilikuwa nzuri. Palikuwa pazuri. Ni ile tu mtoto alileta shida, mtoto akaanza kudanganya na mchapa, na ninajua si kumchapa. So nilikuwa nimeambiwa na agent wangu, ukienda tu ukiona kitu funny, kitu si normal, sema urudishwe kwa ofisi. So mimi venye huyu mtoto alidanganya nimemchapa na ninajua ukweli sikumchapa. So nilikuwa najiuliza kama mtoto anadanganya, yani ako na hiyo ushahidi ya kudanganya nimemchapa, na ninajua kwa roho yangu sijamchapa. Hiyo ndio ilifanya niseme nirudishwe, kwa sababu ningejua ule mtoto nilimchapa, singerudishwa kwa ofisi. Sinajua mimi makosa ilikuwa yangu, so ningesema kwa hati yangu sitaimchapa tena. Kalas. Lakini kama ninajua kabisa ule mtoto sikuwa nimemchapa, ule mtoto niliona anaweza niekelea, nikafungwa. Na juu nilikuwa nimeambiwa na agent, ukiona tu kitu kama hiyo, kitu yenye hivi na hivi na hivi, we sema urudishwe kwa ofisi. So hiyo ndio ilifanya nirudishwe kwa ofisi. Sasa ofisi si mahali pazuri, na kama venye nimesema, ukisikia kuna mtu wako ako kwa ofisi, muombe asigonjeke. Kuna watu waligonjeka, tulipata watu wamekaa huko miezi, mtu ashagonjeka, ana maji kwa mwili, ana damu, macho zimeingia na hakuna chakula. Na huyu mtu ana kazi, ana ID, yani hata hospitali haezi pelekwa juu ana ID ya kumpeleka hospitali. Na amewekwa pale anatafutiwa kazi. Hizo ndio zile vitu zinakuanga, hizi vitu munasikianga zinakuanga real. Sawa. Sasa kule kwa ofisi mnapatananga country mbalimbali na watu tofauti. Sasa acha niwapatie, kuna part moja yenye unasikianga kuishi kwingi mtu huona mengi, muishi kwingi huona mengi, si ndio? Sasa pale kwa ofisi kulikuwa na Muuganda na tulikuwa Wakenya, unajua tulikuwa Wakenya wanne, mmoja akaenda hivyo, so mlikuwa mnaenda hivyo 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 hivyo, unaweza pata mko Wakenya 10 hivyo, yani mnaendanga mkienda mkienda kulingana na bahati ya mtu na venye utapata job. Sasa huyu Uganda kama alikuwa lesbian, my friend. Mi nilikuwa nasikianga tu ma lesbian, vitu zingine hatuaminingi kama yani haikujangi kwa macho yako. But hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya first kuona lesbian, na akajitambulisha kuwa yeye ni lesbian. Na lesbian wanakuanga na feeling, anaweza feel mtu yoyote, mwanamke tu yoyote, bora roho yake impende. Guys, Mi huyu Muyuji ni kama akaninuki.
But mi ile kiherehere yangu, mi sioni kama huyu, yani vitu zingine mi sioni kama ni za ukweli. So alikuwa ananipigia story, ananipigia story. Sasa kulikuwa na Mkenya. By the way, watu wa nini, watu wa Mombasa wanashikanga rada haraka. Kuna kadem kalikuwa kanaitwa Naima kam Coast. Naima tu alikuwa anasikizanga tu story, nachapiwa story, nachapiwa, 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 nachapiwa story. Unajua mimi napenda kama story, so nilikuwa namsikiza, nachapiwa story. Siku moja akaniambia tuende hivi kwa bathroom. Sasa mimi hapo sasa ndio nikamuuliza tunaenda kwa bathroom kufanya nini? Akaniambia tuende kwa bathroom nikuonyeshe kitu. Nikamuuliza tu mama mzima kama mimi, na baadhi alikuwa mkubwa. Alikuwa mnini? Yaani mimi nilikuwa bado young kwake kabisa juu nikikuja sikuwa hii age yenye niko, nilikuwa mdogo. So yeye alikuwa msichana mkubwa. Tuseme ni kama yani alikuwa big yani. Alafu alikuwa strong, alafu alikuwa anakaa chali. Na hiyo sasa ndio ilikuwa inafanya, but alikuwa na shape poa. So ile kishape kyake wanasemanga size 8 yake ndio ilikuwa inafanya kuwa anakaa kwa nyumba ya Waarabu juu kila mahali naye alikuwa anafukuzwa. Na alikuwa anafukuzwa juu ile shape yake, alikuwa na shape nzuri sana, but uso alikuwa anakaa mbaba. Sasa so mi tukaanza kusumbuana hapo sasa. Wewe unaniambia tuende tufanye nini kwa bafu, yani tuende to do, ananiambia tuende nikuonyeshe kitu. So tulikuwa tunapiganga hizi stories. So hiyo time alikuwa amenichapia hizi stories za venye wa Uganda. Si mnasikianga venye mademu wa Uganda, venye wao hujifanya nini, yani zile, si mnaelewa hizo venye wao hujitengeneza, hivi vitu kama hizo. So ndio alikuwa ananiambia tuende anionyeshe. Mimi nikamwambia sasa huyu mdemu unawezaje nionyesha vitu kama hizo? Mimi nikamwambia hapana. Ndio huyo Naima akaniambia nenda, nenda ukatolewa utumbo huko. Hiyo ndio tu word yenye Naima alitumia. Nenda ukatolewa utumbo huko. So huyu mdemu alikuwa ananiuliza ofisi inakuangaje? Wewe ukienda kwa ofisi utapatana na vitu mob na vitu aina nyingi, utapatana na malesbian, wengine watakutaka. Ofisi mnaweza fight nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwanza ukipatana na wazungu mwitu, my friend, wako na madharau sana. Na kama una roho ndogo, unaweza pata mmefight huko. Na siku zote wacheni niwaambie, kama kuna mtu anataka kukuja, siku zote hao wazungu mwitu wanakuanga wachokozi, juanga wanatudharau juu ya skin yetu. Na siku yenye utafight na yeye hata akuchape, unaambianga wewe ndio umemchapa. Hata ukimchokoza unaonekananga wewe tu ndio umeanza uchokozi. 'Cause mtu mweusi kuna venye, kuna venye. Na wanajua si tuko na nguvu. So hata yani unajua akisema amekuchapa, yani akisema umemchapa, wale watamsikiza yeye. Na ujue serikali yao kule inakuanga na nguvu kushinda serikali yetu. So story ya vita, yani ukiona mtu ameanza kuleta vita, ondoka. Ondoka, yani ondoka. Ni heri mtu aseme wewe ni muoga, ni heri mtu akuchekelee, ni heri mtu akuchape, lakini make sure hujamchapa. Unaona? So kwa ofisi kuna mambo mengi, na ofisi mi siwezi taka mtu ati sasa ndio ati we ndio team strong, we ndio strong, ati lazima uende kwa ofisi. Hapana. Ofisi si mahali mimi naweza takia mtu aende, but wale mademu wamekaa kwa ofisi na wale wanajua ofisi vizuri, hao ndio wanajuanga ofisi ni nini. Unaona? Na mtu mwenye ameenda kwa ofisi, sidhani kama anaweza akakutakia wewe kwenda kwa ofisi. Na kama kuna ofisi nzuri, wengi wetu hatujaipatana na hizo nzuri, na maybe tutakuja kuenda hizo nzuri. Lakini mimi naombanga God, badala Mwarabu akurudishe kwa ofisi, ni heri akasirike, akulipie ndege urudi kwenyu, ama kama uko na tupesa twako. Usikulange tupesa unamaliza. Making sure uko na pesa yenye inaweza kufikisha kwenyu, hata kama utakuwa unaiweka, unaifunga ndani ya nguo, unaifunga, unaifunga. Hata kama utakuwa unaiweka wapi, wamama tunajua kuficha pesa.
Kanga na pesa yenye inaweza kufikishanga kwenyu anytime. Ukijua umefikisha mwaka mmoja. Kama unajua umeshamaliza mwaka mmoja ama uko karibu kufikisha mwaka mmoja, unajua vizuri sana hauwezi ukarudishwa ofisi. Kanga na pesa inaweza kurudisha kwenyu juu Waarabu ni wa aina nyingi. Kuna mwenye anaweza kuambia jilipie tiketi uende. So unaweza ukajilipia hiyo siku badala ukae hapo baby uteswe. Unaona? So kwa ofisi kama huyu sasa ndio mdemu namjibu. Ofisi si mahali pazuri, na pia unaweza enda kwa ofisi na ukose kupata shida yoyote, but mara nyingi kwa ofisi kuna kuanga na shida, shida ya chakula, mnaweza hapo hivyo mnaweza mkapata mmefight na wasee hapo, unaweza pata na watu kama hao ni kuambia malesbian, na si mimi wa kwanza. Kuna watu wengi nilisikia wakisema cases kama hizi na vitu zinafanyikanga. Sawa. Sasa hata huku kwa manyumba tunakaanga na hawa wasee, but huko biashara zako yako biashara zake. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea story na ofisi. Ofisi si mahali yani naweza taka mtu aende, naweza taka mtu akuje afanye job amalize arudi kwao. Juu ubaya ya ofisi ni ile mateso unaweza pata huko, utakaa na njaa, maybe una sabuni, bahati mbaya ugonjeke. Alafu ukiwa huku Uarabuni, every time making sure umenunua panados zako, uko na panado, ndio sometimes kichwa inaweza kakuuma na ukatumia hiyo panado na ikakusaidia. Na mkitoka nyumbani, hii kitu muambia watu, but watu wanaonanga ni kama sijui nini nasema, but ukitoka nyumbani hata before ukuje huku unaweza ukapimwa. Ukijua unataka kukuja huku, maybe wakati una apply vitu zako za kukuja huku, maybe unaweza take 3 months, 4 months ama miezi 6 kabla ukuje, enda uchekiwe hospitali, upimwe nini zako. Wakati unaenda clinic, pimwa vitamins zako kwa mwili uonekane ziko aje. Juu unaweza toka Kenya kama una vitamins za kutosha, alafu ukikuja huku utakuwa bado kuna shida ya kupata ya vitamins. Huku hakunanga vitamins. Watu wako na shida ya kupata vitamins kwa sababu ya vyakula zenye watu wanakula, hakuna kuota jua. Jua huku inakuanga ni moto, huwezi ukaota jua. Venye ati Kenya unatoanga kakiti hapo unaenda kuota. Huku my friend, ukitaka kuota jua, na hii kitu nimefundisha watu kwa TikTok sana, time wakati jua ndio inachomoza, maybe itakuwa maybe ni 6 ama itakuwa ni 5 ama saa 10 wakati kale kajua. Alafu kama we ni msichana wa job na room yako iko juu ama uko mahali unajua kabisa hakuna mtu anakuona, inua nguo hiyo jua ikuchome huku kwa mabega na huku chini ya miguu, huku kwa mazgwembe kwa miguu, umake sure imekuchoma huko. Hata katoto kadogo si mnaonanga tunakatoanga socks, tunakainamisha hivi ndio kaote jua. Ehe, ndio hiyo vitamin D ikuingie. Ukiota vitamin D inaingianga haraka huku na huku na huku mazgwembe. Hiyo ndio ile sehemu vitamin itaingia kwa mwili yako kama unategemea vitamin ya jua. Juu ukitegemea chakula utakawia sana. Na vitamin ndio inatukinganga na magonjwa, vitamins ndio zinatupatianga nguvu kwa mwili, ndio tunaweza kumove hapa na hapa na hapa. Sawa. Na ukikuja Uarabuni usikuje kubugia machakula, majuice kama hizi unaona ninakunywa. Mimi sikunywangi juice. Na hizi juice ziko huku kwetu ziko nyingi sana, haziishangi na hatunyimangwi. Kitambo nilikuwa nakunywa hizi karibu 6 every day. But kama unakuanga kule kwa TikTok na mimi, hiyo story ninaelezeanga vizuri sana. So si nzuri kama ni kukunywa, kunywa yani mara moja moja. Mi hukunywa yani hata sijui nini imenifanya nikunywe. Sijui. Sikunywangi. Hata Waiguru anajua sikunywangi tangu ile siku nilienda nikaambiwa niache kukunywa vitu za sukari sana. Hapo ndio nilimalizana nazo. Sikunywangi. So kama ni kukunywa si vibaya, lakini Kunywa wakati inahitajika once, juu hakuna faida itakupatia kwa mwili. Kunywa mara moja moja. Hizi masoda manini, chakula huku nyingi inakuanga na glucose. Hizo vitu ukirundika glucose kwa mwili inaweza baadaye ikalete story nyingi. Kwa TikTok nimepata message nyingi sana za watu wengi wamepata ugonjwa wa sukari huku. So mi najaribu tu kukuambia, ukikuja, kuja pia unajiangalia afya yako. Sawa? Si ukuje tu ukae. Mnaonanga mtu amekuja huku, alikuja huku akiwa mkonde, amerudi nyumbani akiwa mnono. Mnaona ni afya, si ikuangi ni afya. Ni sukari imejaa kwa mwili, maglucose zimejaa kwa mwili. Na mnajua pia kunona sio afya. Unafaa kuwa fiti. Sasa tunakuja huku unarudi nyumbani na vitambi. Vitambi ni za nini? Unarudi huku, yani hata huku daktari anakuambianga ujaribu ku maintain weight yako isipande juu sana, juu kuna mashida za ugonjwa nyingi. Huku mashida za ugonjwa ziko juu sana kuliko Kenya. Juu Kenya tunakula vyakula za kutu protect miili yetu na magonjwa. So hiyo ndio story yenye nilikuwa nataka kushare na nyinyi. Na mi nasemanga saa hizi tunaongelea mambo ya Uarabuni kwa sababu tuko Uarabuni. Wenye tuko Uarabuni hatuwezi tukaongea maneno ya Kenya kwa sababu hatuko Kenya. Mtu anaongeleanga mahali yuko. So mi juu niko huku, unapatanga video zangu, story zangu zote ni za huku Uarabuni. Kwa hivyo, na bado hiyo ndio ile njia tunazidi kuelimisha wale watu wanataka kujua huku kukoaje, wale watu wanakuja huku ndio wakuja wamejipanga, mtu anajua zile vitu anaweza patana nazo. Na mile kitu naambianga mtu, kama unataka kukuja, kuja na moyo moja, na ukikuja kuwa na subra na uombe Mungu sana, na kila kitu itakuwa tu sawa. Sawa? Hiyo tu ndio naweza nikaambia, usiogope kukuja kama unataka kuja kutafuta riziki yako, usiogope. Juu hata nikikwambia usikuje, si mbona sisi tuko, si ndio? So we kuja, Mungu atakujalia, utapata mtu mzuri, mkikosana leo, kesho mnacheka. Hakuna mtu ati mtakaa hivi nywe. Kuna vitu utavumilia, kama panaweza kuvumilika, utavumilia. Na mahali musema huwezi ukavumilia, ni mahali unachapwa, unanyimwa chakula. My friend, hizo ndio zile vitu sisi hatuvumiliangi. Ukinyimwa chakula utasurvive aje? Ukitandikwa utakuwa hata kwako kwa nyumba, hata ukiolewa na mume wako akuwe tu yeye ni kazi ya kukuchapa, haukaangi, unatokanga, si ndio? So mahali uchapwi na unyimwi chakula, yule hapo sasa ndio tunakaanga. Huko ndio sasa mahali kama huko unasikianga tunakaanga. Sawa? So hapo utavumilia. Kazi ni nyingi. Ukienda kwa Mwarabu upate Mwarabu nyumba yake ni ndogo ama ina kazi nyingi, hiyo nao utashukuru Mungu sana. Sawa, hiyo itakuwa ni miracle. Kazi tushafanya kazi, yani tukachoka mpaka tukazoea. Mwili inakujanga inazoea, but mwili inaumianga. Juu unapatanga kama kidneys, unajua kidneys zinachokanga. Zinatakanga kupumzishwa, zinachokanga. So ndio hivyo guys, I think kuna kitu mtalearn, na inshallah tutazidi kuelimisha, tutazidi kuongea vitu mbalimbali. Na kama haukuwa umesubscribe, please jaribu subscribe, sawa? Usiondoke hivyo yani kama hujasubscribe, na tutazidi kuwa pamoja.